Matokeo tuliyopata ya 2-2 kwa namna moja au nyingine sisi tumeridhika, maana tumecheza na klabu bora Afrika. Jambo la kwanza tukumbuke kwamba Al Ahly ambao tumezoea kumfunga ni Al Ahly wa makundi. Al Ahly tuliocheza naye leo si wa makundi, ni Al Ahly wa hatua ya mtoano. Hatujawahi kukutana naye hata mara hii. Al Ahly wa hatua ya mtoano ni Al Ahly ambaye anampigaga Wydad nyumbani mpaka ugenini. Ni Al Ahly ambaye anamfungaga Mazembe nyumbani mpaka ugenini. Al Ahly huyu sisi leo tumetoa naye sare wapi? Nyumbani. Lakini kuna wakubwa wanaka, hiyo kwanza inamaanisha ukubwa wa Simba. Kwa sisi tunaipongeza timu yetu kwa matokeo tuliyopata. Kingine kikubwa ambacho labda tunaweza tukaomba kwenye timu yetu labda watusaidie.
Ni kipi
Sisi tunaomba rotation ya kikosi.
kwamba hujapenda kikosi ambacho kimeanza leo au
Kikosi kipo safi kabisa. Ila kuna hatua kuna mchezaji labda anakuwa amefeli, afu yule ambaye anatakiwa kuingia hapa hajawahi kupataga mechi nyuma. Inabidi kwa mfano kwenye hizi fullback mbili ya Zimbwe na Kapombe.
kwa mfano kama nani?
Sio kwamba ni wabovu, bado wanacheza vizuri tu, lakini inabidi ifikie hatua kwenye dakika 90 za kwenye ligi kama wanapewa 70 wenzao wapewe 20. Ili leo hii bahati mbaya Zimbwe ameumia, unajua Mwenda atacheza. Leo hii Kapombe amefeli, unajua Mwenda ataingia, Uduchu atafanyaje? Ataingia. Kuna rotation ya nafasi chache tu za kwenye mawinga, unaona mara anacheza Kibu, mara anacheza Miquissone, lakini kuna nafasi nyingi ambazo rotation hakuna. Nafasi mojawapo ikiwa pia nafasi ya Saido na Chama. Nafasi ya Saido na Chama sasa tuna Obin Klamo, sijui kama ni majeruhi au hapana. Kwa hiyo labda kama nitakuwa nakosea. Lakini inabidi sasa wajitahidi kwa namna moja au nyingine kuwe kuna wachezaji wana maingiliano ili yule ambaye aliyekuwa bora asipokuwepo basi hata huyu anayekuja akatupa ubora wa kiwango chake.
Lakini leo umeridhika.
Serious, mimi nimeridhika. Si timu siidai. Kwa
Sawa, na inaleta picha gani hii kuelekea mchezo wa marudiano?
mchezo wa marudiano anaweza akafungwa hapo hapo kwake kama tutakuwa tumejiandaa. Kama tumejiandaa, yule ni Al Ahly, sisi ni Simba. We are Simba, wenyewe tunajiita we are kwa Mkapa hatoki, na hata ugenini tushashinda mwaka jana, tumeshinda mechi mbili za mfululizo.
Simba. Yeah, ndio.
Au mmesahau ndugu zangu?
Ah, mimi nakumbuka.
Kwa hiyo sisi ni Simba na tunaamini yule anaweza akafungwa hata nyumbani kwake.
Ni kabisa.
Ni hayo.
Sawa, nilikuwa nakusikia unachagiza kitu.
Sahihi kabisa dadangu. Kwanza tumshukuru Mungu kabisa. Tuseme alhamdulillah kabla ya yote, kwa sababu ukiangalia mechi ya leo tumecheza na mtu mbabe Afrika namba 1. Sisi namba 8. Ukiangalia yule namba 1. Ukiangalia kama kocha wetu Robertinho leo kacheza kikosi vizuri kama kawaida yake. Timu yetu ilikuwa vizuri, tuseme kama ila kwamba uweze kushindana na Ahly wakati hiyo timu yako ilikuwa ni usajili wa milioni 300, milioni 200. Yule anasajili bilioni 8. Sawa? Ila kwamba kikubwa kwamba leo tumepambana, tumeonyesha uwezo wetu kama Simba kama Simba. Kikubwa tunamshukuru Mungu kwamba mechi ya marudiano tumshukuru, yani kwamba kwa uwezo wa Mungu tuweze kushinda mechi ya huko kwao huko Misri. Leo kwetu tumeweza kupambana kama kawaida. Tumshukuru Mungu kwa kupata pointi moja. Mechi inayokuja tumuombe Mungu inshallah, hata kama tukitoka nao suluhu inshallah, hata kama tukitoka, kikubwa Mungu tu mwenyewe, kwa sababu hatuwezi kubishana nao.
Kila la kheri.
Kila laheri, kikubwa Mungu tu mwenyewe aweze kubless.
Kila kitu kinawezekana kwenye mpira.
Kila kitu kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Aha. Na wewe
Mi timu yangu nimekubali, ndo mpira yetu tuliocheza. Naikubali sana Simba. Timu imecheza vizuri, imejitahidi, imepambana. Sare ya 2-2 kwa nyumbani ni kawaida. Tutajipanga mechi inayokuja, Mungu akisaidia tutashinda.
inshallah na kila la kheri.
Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana. Kwanza nimeenjoy. Sawa, goli mbili zimepatikana, sio kwa bahati nasibu, kila mtu amejionea, au sio bwana? Tumeenjoy. Hizi kama kuna mtu ataongea vibaya, au sio bwana? Basi ni yeye ni utopolo. Lakini sisi tumeenjoy. Lolote linaweza katokea. Ali Ali hao wamecheza, subiri. Ali Ali hao wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri. Lolote linaweza likatokea kule. Tukawapindua, tukapita, au sio bwana?
Inawezekana kila kitu.
Kila kitu kinawezekana. Tumeenjoy. Of course ni hilo, mimi nimefurahi sana.
Safi, mbona kinyonge sana?
Ah, sio kinyonge, angalau furaha nusu, japo sio matarajio yetu, lakini sio kinyonge. Tunashukuru tumesale, tunashukuru, ila mechi ilikuwa muhimu kwetu sisi kushinda leo.
Ilikuwa?
Muhimu kwetu sisi kushinda leo, japo tumetoa sare.
Unahisi nini ambacho kimewazuia kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kupata ushindi?
Ah, ni matokeo tu ya mchezo. Tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia. Kwa wametuhukumu pale tulipokuwa tumekosea. Ila ninachoomba tu tujifunze na sisi pale tulipokosea, twende tukafanya mabadiliko kama walivyotumia hapa kwetu, na sisi tukatumia huko kwao.
Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana. Kwanza nimeenjoy. Sawa, goli mbili zimepatikana, sio kwa bahati nasibu, kila mtu amejionea, au sio bwana? Tumeenjoy. Hizi kama kuna mtu ataongea vibaya, au sio bwana? Basi ni yeye ni utopolo. Lakini sisi tumeenjoy. Lolote linaweza katokea. Al Ahly wao wamecheza, subiri. Al Ahly wao wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri. Lolote linaweza likatokea kule. Tukawapindua, tukapita, au sio bwana?
Inawezekana kila kitu.
Kila kitu kinawezekana. Tumeenjoy. Of course ni hilo, mimi nimefurahi sana.
Safi, mbona kinyonge sana?
Sio kinyonge. Angalau furaha nusu. Japo sio matarajio yetu, lakini sio kinyonge. Tunashukuru tumesale, tunashukuru. Ila mechi ilikuwa muhimu kwetu sisi kushinda leo.
Ilikuwa?
Muhimu kwetu sisi kushinda leo, japo tumetoa sare.
Unahisi nini ambacho kimewazuia kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kupata ushindi?
Ni matokeo tu ya mchezo. Tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia. Kwa wametuhukumu pale tulipokuwa tumekosea. Ila ninachoomba tu tujifunze na sisi pale tulipokosea, twende tukafanya mabadiliko kama walivyotumia hapa kwetu, na sisi tukatumie huko kwao.
Wachezaji wangu wamecheza vizuri sana. Kwanza nimeenjoy. Sawa, goli mbili zimepatikana, sio kwa bahati nasibu, kila mtu amejionea, au sio bwana? Tumeenjoy. Hizi kama kuna mtu ataongea vibaya, au sio bwana? Basi ni yeye ni utopolo. Lakini sisi tumeenjoy. Lolote linaweza katokea. Al Ahly wao wamecheza, subiri. Al Ahly wao wamecheza vizuri na sisi tumecheza vizuri. Lolote linaweza likatokea kule. Tukawapindua, tukapita, au sio bwana?
Inawezekana kila kitu.
Kila kitu kinawezekana. Tumeenjoy. Of course ni hilo, mimi nimefurahi sana.
Safi, mbona kinyonge sana?
Sio kinyonge. Angalau furaha nusu. Japo sio matarajio yetu, lakini sio kinyonge. Tunashukuru tumesale, tunashukuru. Ila mechi ilikuwa muhimu kwetu sisi kushinda leo.
Ilikuwa?
Muhimu kwetu sisi kushinda leo, japo tumetoa sare.
Unahisi nini ambacho kimewazuia kutumia vizuri uwanja wa nyumbani kupata ushindi?
Ni matokeo tu ya mchezo. Tumefanya makosa, wenzetu wameyatumia. Kwa wametuhukumu pale tulipokuwa tumekosea. Ila ninachoomba tu tujifunze na sisi pale tulipokosea, twende tukafanya mabadiliko kama walivyotumia hapa kwetu, na sisi tukatumie huko kwao.